Hello, mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu Amina Nasibu. Usisahau kusubscribe, neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification zote ambazo nakuwa naelezea kuhusiana na nywele, hasa nywele kuota, nywele kurefuka, nywele kwa wale wanaokuwa wanasumbuliwa na uwaraza, yani kipara, wanakuwa wanasumbuliwa na nywele hazikui hata mba kuwa nyingi. Siku hii ya leo nakuja kuzungumzia kuhusu swala la nywele kuweka dawa. Kwa wale wanaoweka nywele dawa, jamani, kwa wale wanaoweka nywele dawa na nywele zao hazikui, hazirefuki na zina muda mrefu wanaweka dawa. Unaona kama mimi natumia Lelozi Hair Relaxer, lakini nywele zangu nimeweka wiki iliyoisha Jumapili niliweka dawa. Kwa maana leo jana juzi ile zimemaliza wiki, lakini nywele zangu zinaonekana kama vile nimeweka dawa muda mrefu kwa sababu natumia Lelozi Hair Relaxer, pia natumia steaming, natumia hair food, mafuta ya maji na shampoo pia. Lakini pia kwa wale wanaoweka dawa na wanachukua seti nzima ikiwemo mafuta, steaming, shampoo, hair food na dawa yake ya nywele. Kwa wale wanaokuwa wanachukua chakula cha nywele ambayo inakuwa ni hair food kama hii hapa, na pia wanachukua mbolea ya nywele. Hebu fikiria mbolea unapokuwa unapanda hata mzizi ukaweka mbolea, jinsi zao linavyokuwa linanawiri ndivyo ilivyo kwenye nywele. Usiache kuweka hair steaming, usiache kutumia hair food. Lakini leo nimekuja kuonyesha jinsi hair food inavyokuwa inatumika kwa wale wenye nywele za dawa. Ile kwa yale matumizi ambayo unaweka steaming peke yake, unamaliza unasetia steaming peke yake, kisha unakaa ndani ya siku 4 unatumia tena Lelozi hair food. Kwa sasa hivi itakuwa nitawarahisishia kidogo kwa ajili ya kufanya nywele kuchangamka na kujaa kwa haraka, pia kuzuia kukatika. Unaona hizi combination mbili ukiwa nazo, ukiwa na Lelozi steaming, ukiwa na Lelozi hair food. Chukua Lelozi hair steaming ama Lelozi hair food. Chukua Lelozi hair food kama hii, changanya kwenye Lelozi hair steaming. Yaani uchanganye pindi unapokuwa unaenda, hata kama ni kopo zima, changanya vyote kwa pamoja. Hakikisha mchanganyiko wako unakuwa mzuri na unachanganyikana vizuri, ambao ni hair food pamoja na steaming. Changanya kwenye kopo moja. Hii ndio itakuwa kazi rahisi na ni nzuri sana pindi unapokuwa unaenda saluni. Unaona? Ukishachanganya mchanganyikano wako unakuwa kama hivi, ambao ni wa Lelozi Hair Food na steaming kwa pamoja. Nenda saluni. Unapokuwa unaenda na Lelozi Hair Relaxer, chukua Lelozi Hair Relaxer, weka. Baada ya hapo, osha nywele yako na shampoo. Ukimaliza, setia nywele yako ambayo itakuwa na mchanganyiko wa vitu viwili ambavyo ni hair food na hair steaming. Kisha seti nywele yako. Baada ya hapo, chukua mafuta yako ya Lelozi, chana nywele yako. I see. Utanipa majibu, utanipigia simu kwa namba hizo zinazoonekana hapo, kisha utaniambia imekuwaje. Nywele yako hata kama ilikuwa dhaifu kiasi gani, ilikuwa ni haikui, haubani, hauchani, kapendeza. Jamani, mi sio binafsi, sipendi nywele zangu tu nikuze mwenyewe. Unaona nywele yangu hapa ina wiki moja tu nimeweka dawa, na nahitaji kesho kwenda kuweka steaming, ambayo nitakuwa nimechanganya steaming pamoja na Lelozi hair food na setia moja kwa moja. Ukiwa na nywele ya dawa usipende kunyoosha, kwa sababu nywele yako unaifanya kuwa dhaifu, haitakuwa nzuri, haitakuwa nene. Kuna mtu mwingine anaweka dawa ndani ya wiki moja, lakini nywele yake inakuwa nene na inapendeza. Hivyo ni kwa sababu hainyoshi. Unapokuwa unanyoosha nywele inafanya kuwa nyepesi. Hasa unapokuwa na nywele nyepesi bado ukazinyoosha, unazunguza na moto ule wa pasi, sio mzuri. Hicho tu ndicho nilikuwa nataka kushare na nyie siku hii ya leo. Usisahau kusubscribe, neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kengele. Kwa ushauri wa nywele, ukuzaji wa nywele, tafute kwa namba hizi hapo, nitakusaidia. Asante sana, bye.